Nasaha 24 TV.
Tujitahidi kuzimaliza hizi juzuu 7 zilizobaki, ili tuwe na sisi tumeisikiliza Qur'ani biakmaliha, kwa ukamilifu wake, na hii itakuwa ni kheri kubwa sana kuliko yale tunayoyafanya katika mengi ya dunia. Uwekezaji huu wa kuswali swala ya tarawehe ni uwekezaji mkubwa sana, na tunamwomba Allah atulipe kwa yote tunayoyafanya. Kwa hiyo juzu yetu ilisoma suratu Yasini kipande, tukamaliza, tukaingia suratu Safati, tukaimaliza sura yote, tukaingia suratu Swadi, tukaimaliza sura yote, na tukaingia suratu Zumar, tukazisoma aya chache za suratu Zumar. Leo tutosheke kwamba tumesoma juzuu ya 23, lakini kwa kuwa tuko kwenye kumi hili la mwisho, kuna mambo matatu ya kuyazingatia kwa haraka haraka. Na hili kumi la mwisho lina mambo ya kuyafanya ya ziada. Miongoni mwa yale ambayo yamesuniwa kuyafanya na Mtume kayasema sallallahu alaihi wasallam kwa maneno na akafanya kwa matendo, lakini akatoa na maelekezo. Maneno yanasema hivi: itafuteni Lailatul Qadri katika kumi la mwisho ndani ya masiku ya witri, mwezi 21, 23, 25, 27. Itafuteni Lailatul Qadri ndani ya masiku hayo. Maneno mengine yakatoa option kwamba Lailatul Qadri ni siku ya 27. Kwa hiyo itafuteni Lailatul Qadri siku ya mwezi 27. Matendo yake, alikaa msikitini siku 10 zote za mwisho katika kuitafuta Lailatul Qadri. Kwa hiyo ukiangalia kuna mambo matatu hapa. Jambo la kwanza ni kukaa siku zote 10 kama alivyokaa yeye. Lakini jambo la pili ni kuitafuta Lailatul Qadri, una choice zile siku za witri. Hayo ni maneno yake na ni thabiti kabisa. Lakini nyingine ni kuitafuta, ukiikosa siku 10 zote, basi angalau siku za witri. Ukizikosa siku za witri zote, basi usiache angalau siku moja ya witri ambayo ni siku ya 27. Swali linakuja, kuna 27 mbili, wako 27 itakayofika ya kwanza na wako 27 itakayofika ya pili. Sasa 27 ipi? 27 zote ni 27. Orodhesha mambo yako uweze kuyasubmit kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wewe mwenyewe kwa kusoma Qur'ani, kwa kufanya dhikri mbalimbali, kwa kuswali sunna, Na kutafakari tu, unakaa unatafakari basi. Lakini itikafu sio kwa ajili ya kuchati. Ukishachukua simu ukaanza kuchati, huu mkeka nani kapelekwa wapi kwenye itikafu msikitini, itikafu yako batili. Ukisoma tu mkeka, itikafu yako imeharibika, kwa sababu sio lengo la itikafu. Habari zozote zinazohusiana na dunia, zima simu, aiweke je. Mchana tulisema weka mwewe, ili baadaye ukimaliza uangalie miss call ulizotafutwa. Inawezekana kile ulichokuwa unakiomba katika itikafu, baada ya kumaliza itikafu yako ulikuwa unatafuta kwenye simu, ukachukua hayo maokoto kwa bosi wako. Umeona sasa? Sasa ukiwa umezima simu moja kwa moja utapishana. Weka ile fly mode ili ukutane na miss call ya watu waliokuwa wanakutafuta. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, haya yalikuwa ni maelekezo kwa siku ya leo. Tunafungua ukurasa mpya, na mchana tulizungumza kwa kina sana kwamba haya makumi matatu, kumi la kwanza ilikuwa ni homework, tunakimbizwa mchaka mchaka kuweka mwili vizuri. Kumi la pili tumeshaingia kwenye semina, tumepewa mafunzo mazuri, mishipa imeshakomaa na damu imechangamka, na kumi hilo limeshaondoka. Kumi la tatu tunaingia field, kambini, kwa ajili ya kujiandaa na Ramadhani kuondoka. Kwa nini uingie kambini? Kupambana na maasi na fitina na misukosuko ya miezi 11 nje ya Ramadhani, kupishana na mashaitani ambao wanakuwa wameshafunguliwa. Ni kazi ngumu sana, inatakiwa watu wakae field, wakae kambini kwa ajili ya kupambana na maisha yajayo ya miezi 11. Kwa hiyo kambi hiyo ndio itikafu na kuitafuta Lailatul Qadr. Kwa hiyo Mtume alikaa kambi hiyo akafanya dhikiri zake na mambo yake mengi kwa ajili ya kukabiliana na kuondoka kwa Ramadhani, kwa sababu ikiondoka Ramadhani mambo yanakuwa mengi sana. Swala zinakuwa nyingi hazipo, funga tena zinakuwa hakuna za Jumatatu wala Alhamisi wala siku nyeupe, watu misikitini hawaonekani, yaani tena watu wamepotea. Kwa sababu gani? Yule mheshimiwa tayari anakuwa ameshaachiwa. Kwa hiyo ili tukabiliane naye sawa sawa, ni watu wakubali kuingia kambini kujifua sawa sawa.
Sasa wakazi wa jiji la Mbeya na vitongoji vyake wanaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya. Afya Pure Drinking Water sasa yanapatikana Mbeya kwa ujazo wa mili 350, 500, lita 1.6 na lita 13. Kwa mahitaji yako ya maji safi ya kunywa kwa jumla na rejareja, tupo eneo la Mabatini jijini Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0746377677 au 0757222994 au 0762339379 au 0763 600 800 au kwa barua pepe info@manhaulage.co.tz. Tunaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya, nyote mnakaribishwa.